And tribulation is there.
Bwana Yesu alisema dhiki iko, dhiki lakini yeye ameushinda ulimwengu.
The Bible is saying tribulation is there. But then he overcame the world.
Kufilisika kuko.
Bankruptcy is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki yaweza kuwa magonjwa, yaweza kulala njaa.
Tribulation may be diseases. It may be sleeping hungry.
Kule kulala njaa na kuwa na magonjwa na kufilisika, si kwamba huwezi kuingia mbinguni.
Sleeping hungry and having diseases and bankruptcy does not mean you cannot go to heaven.
Umasikini haukuzuii wewe kuingia mbinguni.
Poverty cannot stop you from going to heaven.
Waweza kuwa masikini, una dhiki, lakini bado wewe ni rafiki wa Mungu.
You may be a poor man. You have tribulation. Again, you are a friend of God.
Maana katika dhiki hiyo bado una juhudi kutenda mema, unapenda watu, huchukii watu, unatenda mema, rafiki wa Mungu bado.
Because through the tribulation, you are still zealous in good work. You love people. You are not hating people. You are doing good. You are a friend of God still.
Haleluya. Na wavumiliao hata mwisho.
Hallelujah. And those who persevere to the end, many Christians in the world have left that.
Wakristo wengi duniani wameachilia. Niliwaona kule kwetu kule wanaimba baraka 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 baraka, Yesu yu mwema, takubariki.
I saw them at home there. They were singing. Blessings and blessings. Blessings and blessings. Jesus is good. And he will bless you.
Wamepona.
They are healed.
Mtumishi wa Mungu T.L. Osborne alikuwa amekuja Mombasa miaka hiyo.
The servant of God, T.L. Osborne, had come to Mombasa those years.
Mimi nilikuwa kijana mdogo, mwaka wa 65, tukawa na shangazi yetu kipofu.
I was a young boy. In 1965, we had an aunt who was blind.
Yeye alienda amerudi hakupona.
She went and came back, never healed.
Maana waenda uombewe kweli na mwinjilisti mwenye uwezo wa Mungu, lakini hapa moyoni una chuki na mchawi amekuroga,
Because God had to be prayed for by the evangelist who has a lot of power. But if you are hating a wizard that he bewitched you, you'll never be healed.
utapona.
The Bible is saying,
Kinasema mnaposali na kuomba, aminini kwamba mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
when you pray and supplicate, you should believe that you have God, and all these things will come to you.
Nikaambiwa shangazi huyu alienda,
I was told that my aunt went there,
lakini yeye hajapata.
but then she never got the healing.
Oh, kasikia kulikuja mzungu huko.
Okay. I hear there's a white man who came there,
Watu wa kukuka walikuwa na nguvu na uvivio mwingi.
and there was a lot of revival to the Christians.
Na shetani alipoona hivyo, vita vikainuka sasa.
And when the devil saw that, the war began.
Vita vikainuka.
War began.
Vita vikainuka.
The war began.
Tabia ya asili.
Tradition, our natural habit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kule kwetu mtarudia tena kushuhudia.
At our home there, I normally testify to you, if somebody is dead,
Mtu akifariki, ni baba, ni mama, ni mjomba, mtu wa karibu na wewe, wakati wa matanga huwa kuna wiki mbili au wiki kulingana na umri wa mtu.
your father, your uncle, mother, just a close relative, at the time of funeral, there is maybe 2 weeks according to the age of that person.
Wakizika wanakaa hapo karibu wiki mbili,
When you bury, you stay there for 2 weeks,
tegemea umri wa mtu.
depending on the age of that deceased person.
Tena wananyoa nywele hizi zote hizi kama vile nimenyoa mimi upara.
And again, you have to shave all your hair, like the way I've shaved, bald.
Kama ni baba yako ni mjomba, maana yeye akizikwa mpaka anyolewe kwanza.
If it is your father, your uncle, because before he is buried, he has to be shaved.
Alienda kaburini bila nywele.
He's got to the grave without hair.
Sasa ni nanyi munyoe kila kitu.
So every one of you should also shave.
Kuna siku ya kunyoa nywele tu,
There is a day you have to shave all your hair.
nyolewa kabisa mpaka ziishi.
You are just shaved, bald.
Waongofu wakafuata polepole, maana walikuwa wameshikilia imani.
So Christians who are holding to faith, oh, we are saved, we cannot shave our hair.
Oh, sisi tumeokoka, hatuwezi nyoa. Wakaambiwa we, tutakutoa katika kitabu cha ukoo,
They were told, you, we are going to excommunicate you from the book of salvation.
na hilo shamba ulilonalo tutakunyang'anya, utoke katika orodha ya ukoo hapo.
And that piece of land you own, you are going to also take it, that you may go out of this community.
Haleluya!
Hallelujah.
Dhiki hiyo unasemaje?
That is tribulation. What are you saying?
Babako mwenyewe na mamako mwenyewe na mjombako mwenyewe wasema utanyoa nywele, wataka tuendelee kufa, tuendelee kufa kwa sababu ya wewe mmoja,
Your own father and your own mother and your own uncle. And you are saying you cannot shave your hair. You want us to continue dying. You want us to continue dying because you one person.
huu mji uondoke.
You are going to go away from this home.
Wakaanza kutetemeka.
They began to tremble.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi wakasema sisi waongofu, basi tusameheni, lakini hatutanyoa zote, lakini ni makasi angaa.
So they said, as Christians, you forgive us. We are not going to shave bald, but then at least you are going to reduce them.
Ni makasi kweli, lakini lengo ni kutimiza kile kiasili.
Okay, using scissors, but then the aim is to fulfill the tradition.
Wakasema, wakajua tumewaweza,
Then they knew that we have disabled them.
tumewapiga mieleka.
We have wrestled them.
Haya, baada ya mwaka wametafuta, kuna siku ya matanga ya pili sasa.
Okay. After 1 year, they had sought. There is a day of a second funeral.
Kule kwetu Chonyi kuna matanga ya pili, wanaita mabulu, mabu, yani mtu alioza hata si kitu tena.
At our Chonyi land, there's a second funeral. It is a second funeral when you are rotten.
Hayo matanga yanaitwa mabulu.
So the funeral service is called Mabulu.
Kikwetu yanaitwa mabulu.
That is our native language. They are called Mabulu in our native language.
Mabulu yani ni mabuu.
The second funeral, those are maggots.
Alioza hata ni mwaka mzima, kuna siku ya matanga yake sasa.
He got rotten for 1 year. Now there's a day of his second funeral.
Siku hiyo kama ni babako ununue ng'ombe,
That day, if it is your father, you have to buy a bull.
kama ni shangazi ni mbuzi, Zinachinjwa pale kaburini pale.
If it is your aunt, you have to buy a goat. So they are slaughtered at the grave.
Kaburi litalimwa, inachinjwa pale kaburini, damu zimwagike.
The grave will be cleared. Then you slaughter the bull at the grave, that the blood spread all over there.
Tuna imani yeye naye amepokea, amechinjiwa ng'ombe.
So we have faith that he has received the blood.
Kama ni mbuzi, mwingine ni anunue papa ile wakubwa wale.
If it is a goat, or maybe some buy some other things for other people to eat.
Haya, watachinja hizo ng'ombe wale wenyewe.
So they are going to slaughter those bulls for all people to eat.
Lakini imani ni kwamba huyu naye ameridhika, maana tumemchinjia ng'ombe.
But the faith is, the dead is also contented because of slaughtered a bull for him.
Wana imani tutapata baraka,
They have faith that we are going to be blessed.
hata kuja kutusumbua.
He will never come haunting us.
Haya, wakawa wameokoka.
So they were fearing.
Wana sisi hatuchinji ng'ombe, sisi tumeokoka.
So they say, we cannot slaughter bulls. We are saved.
Wakaambiwa nani?
They were told, what?
Wataka mtuletee kifo hapa kwa mji?
Do you want to bring us death in this homestead?
Yesu wa wapi?
Which Jesus is that?
Wewe mmoja ulete maiti, ulete utufanye tufe zote.
You one man to bring death, make us die, all of us?
Sasa basi yameisha.
So, okay, that's all.
Oh, yameisha. Sasa kama yameisha mtafanyaje?
Oh, we thought. So if it is all now, what are you going to do?
Ng'ombe ya uongofu haichinji pale kaburini.
Or the bull of Christians will never be slaughtered at the grave, but we shall slaughter it far away from the grave.
Lakini kule kando kando ya mandizi kule tutachinja huko. Oh, haya, chinjeni kule kando kule.
Okay. Okay, go slaughter it there.
Lakini lengo umechinjia babako ng'ombe ndio.
But the aim, you are slaughtering for your father.
Wewe mnacheza.
Oh, you are joking.
Tutakutoa katika orodha ya ukoo na utoke kwa boma.
We are going to excommunicate you from the Christian book.
Amen.
Amen.
Wakalegezwa, wakalegezwa, wakalegezwa.
So they relax, they relax, they relax.
Leo imebaki kusifu Mungu, Mungu yo mwema, lakini hapa ndani hakuna kitu.
Today, they are only praising God. But in their hearts, there is nothing.
Haleluya! Ndio shetani sahihi yuko mbioni kutafuta waliosimama wako wapi?
Hallelujah. That's why the devil is in the run, looking at those who are standing firm.
Oh, wako Mariakani, wako Miracle Revival.
Oh, they're in Mariakani. Oh, they're in Miracle Revival.
Ndio maona anakuja sasa.
That's why you see him coming now.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakuja kwako wewe usemaye Yesu ni Bwana, anasema toa zaka na sadaka, anafanya hali ziwe ngumu kabisa ili uachilie.
He's coming to you. He's saying that Jesus is Lord. He said, give your tithe and offering. So he's making your condition to be very difficult, that you may live this.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anazua neno zinaenda wapi?
That's why you bring those questions.
Lengo ni tuachilie, tusifuate la Mungu tena.
Where is it going? The aim is that we should live, that we should not again uphold the word of God.
Ndio anazua neno linaenda wapi?
That's why he's bringing this question, where is it going?
Anazua neno kuna kuliwa, kuna kuliwa, uongo mtupu.
That's why he's bringing this question, they are eating the money. That is a true lie.
Haleluya! Lengo tuachilie.
Hallelujah. That you may live.
Ala Mungu lasema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, na yule alaye nitamkemea.
And the word of God is saying, bring your tithe the storehouse, that there may be enough food in my house. And whosoever is eating, I'm going to rebuke.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni leteni zaka kamili.
You just bring your tithe.
Na wewe unayezuia wewe ndiwe ulaye, si mwingine.
And you who is stopping, you are the one who is eating, not God.
Wewe unayezuia wewe, wewe ndio unakula wewe.
You who is stopping that, you are the one who is eating.
Na ni shetani anataka tulegee, na tuliona baraka kwa kutumikia Mungu kwa furaha.
And it is the devil, he wants us to relax when he saw the blessing by serving God joyfully.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili tunyamaze, tusinene tena tuliyoyaona, tusiendelee kutenda tuliyoyaona, tuliyoyatenda tusitende tena,
So that we may keep quiet, that we may no longer speak what we have seen, that we may not continue doing what we have seen, that we may not do what we have seen,
ili tuache kufikia mafunuo ya Kristo Yesu.
that we may not reach the revelation of Jesus Christ.
Lakini watakaosimama hao ndio wataurithi uzima wa milele.
But those who will stand firm, they are the ones who are going to inherit the good life.
Haleluya!
Hallelujah.